Ambayo haina kifani inaendelea pale Jangwani kwa wanayanga. Ni mwendelezo wa kuchukua yale yote makombe au kufanya vizuri kwa msimu ambao umeweza kutamatika 2023 2024. Hatimaye timu ya wazee kama ambavyo baadhi ya watu wanasema leo imeenda kuadabisha moja klabu kubwa kabisa hapa Tanzania, ukiachana Simba na mzungumzia Azam. Fainali ya kibabe sana. Niko na my brother hapa Friji Bovu David Pasco na yapi ya kuweza kuongelea katika huu mchezo. Kubwa ni Faisal, tukio lake ni mwendelezo wa kuwa kama ana gundu hivi na Yanga. David Pasco, Friji Bovu, hebu tupe kidogo tathmini ya mchezo mzima ambao umeutazama.
Sawa, tuanzie kwa Faisal au tathmini ya mchezo mzima?
Tuanzie kwa Faisal, tumalize na tathmini.
Faisal amejitoa kama mwana Yanga. Yaani Faisal ameshajiondoa kabisa kwamba yeye alishawahi kuwa Yanga. Ashasahau kabisa kwamba alishawahi kuwa Yanga. Ndio maana akifunga goli tu anawakera na anakimbia kwenda kuonyesha kwamba sasa hivi yeye hayuko kwenye kikosi cha Young Africans wala hana mapenzi na Yanga. Sasa hivi yeye yuko Azam FC. Of course hiyo inatokea kwa wachezaji wengi duniani. Kuna mchezaji mwingine anaweza akawa anakumbuka fadhila za hizo timu, akawa akifunga goli hashangilia, aonyeshi ishara kwamba amefurahi namna hiyo, anaomba radhi. Wengi walikuwa wako zamani wanaomba radhi na nini, lakini pia kuna wakati tunaona pia hata wachezaji wengine wengi tu duniani wakishinda, kama wametoka kwenye timu fulani, huwa wao mara nyingi hawaonyeshi ishara kwamba wanachukia hiyo timu, mara nyingi wanaonyesha tu furaha. Lakini Faisal yeye sasa hivi anaonyesha kabisa kwamba yeye na Young Africans hawana habari tena. Kwa hiyo hata leo alivyoshangilia ametumia dakika karibia 2 au 3 kuonyesha kwamba ninafunga na nyie pigeni maneno lakini mimi nafunga. Lakini kwangu mimi sioni kama ni kitu kibaya, ila kuna muda inabidi uheshimu tu watu ambao walikuweka kwenye ramani ya soka. Unajua Faisal hata kama ni bora sana, lakini alipita Young Africans. Yanga ndo aliyoweza kumpiga brush, kwa maana kwamba kumpandisha nyota yake, na leo akaonekana kutokana na mifumo pia ya Young Africans. Kuna kipindi Faisal alikuwa anacheza namba 6, lakini alipokuja pale Nabi akaanza kumtumia kama namba 10. Tangu pale Faisal ndo akaanza kung'aa. Kwa hiyo hata huko alikotoka Faisal alikuwa anacheza kama namba 6. Amepita maeneo tofauti tofauti, baadaye akaenda Singida United pale akiwa anacheza kama namba 6. Kwenye timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, nakumbuka Faisal alikuwa anacheza pia namba 6. Na wakati huo yeye na Abdulaziz Makame Abui walikuwa wamewasha sana moto. Nakumbuka michuano ya CECAFA Challenge ilikuwa ni 2017, ilikuwa Nairobi pale Machakos na Moi Kasarani. Faisal aliwaka sana akiwa anacheza namba 6. Lakini akiwa Young Africans alinyoosha zaidi na nyota yake ilioshwa zaidi mara baada ya kupangwa namba 10, kwa maana kucheza nyuma striker, kutoa pasi za mwisho, kupiga zile second ball na kufanikiwa. So Yanga wameplay part kubwa sana kumtambulisha Faisal kwenye uso wa dunia. So kuna namna ambavyo anapaswa pia akifunga bao sio mbaya kuonyesha kuumia, lakini pia kuonyesha kurespect timu ambayo imekufikisha pale. Lakini amekuwa na nuksi kusema ukweli, kwa sababu anavyoifunga Yanga mara nyingi Azam ndo anakasirika, nani Yanga ndo anakasirika zaidi. Yaani kila tu akiwafunga yeye ni bora mtu mwingine atangulie awafunge Yanga, lakini sio Faisal Salum. Bila kumbuka Faisal alifunga kwenye mkwaju wa penalti kule Zanzibar. Mara baada ya hapo Yanga walivyorudi wakarudi kwa userious sana, wakaja wakashinda penalti zao na wakafanikiwa. Leo Faisal alivyofunga tu goli ameshangilia, furaha yake haijaisha. Amerudi pale Young Africans, Prince Dube analipa tena, anayelipa ni mchezaji ambaye ametoka Azam FC, anamwambia okay, wewe umefunga Faisal, ulitoka Yanga ukaenda Azam, umewafunga Yanga. Sasa mimi nimetoka Azam, ngoja nilipe niwafunge Azam. Na Prince Dube leo alikuwa kwenye form, amecheza mpira mkubwa sana. To me, man of the match kwangu angekuwa na deserve kabisa Prince Dube kwa kile ambacho amekifanya uwanjani. Amekuwa na mikimbio mizuri sana, amekuwa na touch za hatari sana, quick reactor, amefika kwenye final third, alikuwa na maamuzi magumu sana. Amefunga goli zuri, amepigwa kiatu kwenye 18, lakini still bado akafunga goli. Kama ingetokea isingekuwa goli, kwa maana kwamba pale ingekuwa ni mkwaju wa penalti, kwa sababu Yannick Bangala alimbutua alafu yeye akawa amefunga tayari. Vile ndivyo ambavyo maforward wanatakiwa kuwa. Hakikisha unafunga, mambo mengine kama atatokea ni ya ziada. Kama itatokea penalti, hayo ni mambo ya ziada, lakini alihakikisha anafunga na maisha yakaendelea. So to me Faisal kuna muda inabidi arudi chini, akumbuke fadhila pia za Young Africans. Akifunga goli sio lazima a hype namna ile. Like kama Yanga walimfukuza hivi, Yanga hawajamfukuza, ni yeye tu sitofahamu na uongozi, masuala ya kimaslahi na mambo kama hayo. Faisal na mashabiki hawana, mashabiki wa Yanga hawana tatizo na Faisal sana.
Wala Faisal hana tatizo na mashabiki, anawaonyesha viongozi kwamba nyinyi mlishindwa kunibakiza mkanifanyia mambo mengi na nini, lakini mwisho wa siku mimi niko Azam na ninauwasha moto. Lakini inabidi watu wake wa karibu wakae chini, wajue namna gani wa kuweza kumtengeneza, sababu leo anaweza akafanya hivi hapa, lakini kuna muda atatakiwa aende nje ya nchi pia akacheze soka huko la kulipo. Discipline huwa inaanzia nyumbani. Discipline ni pale kumheshimu mzazi wako, hata kama uli lelewa na mzazi mmoja, kwa maana labda mama ndo amekulea sana, Amehangaika sana mama, baba amekimbia familia, kwa maana baba ameenda huko ameachana na familia, alafu wewe umekuwa mkubwa, umepata mafanikio, haupaswi kumdharau baba, unapaswa wote wa treat equally, kwa maana kwamba mama umtreat sawa na baba ambavyo anapaswa kupata kile ambacho unacho, kwa sababu wote hao ndo waliohakikisha wewe unakuwepo duniani.
Akakukosea.
Kwa maana mama amepambana na wewe, amekuraise mpaka umekuwa mkubwa, lakini mzee alikimbia, lakini leo mzee amerudi, inabidi wa treat equally, kwa maana wewe umepata mafanikio, baba apate same na mama apate the same one. So to me Faisal inabidi akumbuke alikotoka, maisha mengine yaendelee. Mechi yenyewe sasa, mechi ilikuwa nzuri na of course kabla ya magoli yale, kabla ya Azam kupata goli na Yanga kusawazisha, mechi ilikuwa nzuri sana ambayo ilikuwa iko well balanced. Unakumbuka kwenye uchambuzi wangu wa jana nilisema hii mechi mimi naitoa 50-50 kwa sababu naijua level ya quality ya Azam FC, lakini pia najua namna ambavyo Azam FC wameimarika, wanafunga magoli sana, walipiga Coastal Union goli 5 najua, lakini ukiachana na hilo Azam FC wameongezea nyama katika maeneo yao muhimu. Ukiangalia eneo la kiungo wameshibisha sana eneo hilo. Leo waliingia na mfumo mgumu sana, walitumia 3-4-3 yani waliweka tatu, kwa maana mabeki wale wa pembeni walikuwa kama wing back, wao ndo walikuwa wako juu, kina Cheikh Sidibe na kina Lusajo Mwaikenda, alafu hapa chini yani Kibangala akawa anacheza na Fuentes Mendoza, alafu huku akawa anacheza Yero ya jamaa moja aliyojifunga goli leo, alijifunga goli yule mwamba, alafu juu ndo Mtasingwa. Kwa hiyo ukiangalia walishindilia viungo kweli kweli. So to me Azam leo walikuwa wameingia kwa mfumo wa kuwalinda sana mabeki wake, lakini pia wanatengeneza zaidi magoli kutokana na viungo wao. Walikuwa wameshindilia sana viungo pia pale mbele, so walikuwa wametengeneza mazingira ya kuwapa Yanga usumbufu sana, na walifanikiwa kwa sababu mtu kama Jibril Sillah alikuwa anatembea kama free roll uwanjani, alikuwa anavuruga kweli kweli, anatoka pembeni anaingia katikati, anafanya anavyotaka. James Akaminko pamoja na Mtasingwa pale katikati pamoja na Mendoza alikuwa chini kidogo. Ukiangalia wote walikuwa wana uwezo wa kuwadhibiti Young Africans wasitembee, na walikuwa wanahangaika na key players moja moja. Kwanza walikuwa na deal na Pacome Zouzoua. Leo Pacome alikuwa anakula naye sahani moja, hawamwachii nafasi kabisa Pacome. Kila akienda amefika James Akaminko amempiga kidogo konga, amefika pale Mtasingwa amemvaa. Kwa hiyo hakuwa na uhuru wa kutembea uwanjani. Kila akiondoka distance kama hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wamefika wanamalizana naye, na walifanikiwa kwa sababu Pacome ameonekana ni threat sasa hivi kwenye vilabu vingi, ameonekana na ubora mkubwa na quality kubwa sana. Energy yake alionayo kwa sasa, upambanaji wake, endurance, composure, ameonekana yuko superb. Kwa hiyo kocha Dabo aliwaambia kabisa, tukimdhibiti Pacome Zouzoua tutakuwa walau tumedhibiti asilimia kama 75 ya Young Africans, kwa sababu Yanga sasa hivi inatengenezwa kwa Pacome Zouzoua. Pacome ndo anahakikisha Yanga icheze kwa mtindo gani kwa sasa, yeye ndo anakuwa targeted sasa hivi, lakini anaonekana zaidi ndo amepewa ule mzigo mkubwa wa kuidrive ile team. So wakaishi naye na wakafanikiwa, lakini sasa Yanga ina quality brother, ile quality unayoiona kwa Pacome Zouzoua same applied na Yao Kouassi Attohoula, Aziz Ki, sijui Khalid Aucho, sijui Max Nzengeli, sijui Prince Dube, wao wanalingana wote quality, sema klasi tu ndo tofauti, kila mmoja na klasi yake, level yake, lakini quality ni ile ile.
Sawa nini?
Sasa style ya uchezaji leo ilikuwa ina mfavor zaidi ukiangalia Prince Dube kwa sababu Max amekamatwa, ulikuwa unaona kuna muda Max inabidi atoke chini akapambane kwenda juu. Max leo alikuwa anapoteza sana mipira kwa sababu watu walikuwa wanafika wanagonga sana, kina Nick Bangala wanafika sana miguuni. Kwa hiyo aliyokuwa ananufaika ni Prince Dube ambaye alikuwa anatembea free, na leo Dube, nikupe tu hii, alikuwa anatoka katikati, hakuwa anaenda sana pembeni. Leo alikuwa anatoka katikati, hata goli lake leo Dube amefunga katikati, imepigwa bonge moja ya pasi ya Kouassi Attohoula, ngoma inamkuta mwamba, anafanya utulivu mkubwa, anapiga bambi, mpira unaenda kambani. Na hata ukiangalia chance ambazo alikuwa anatengeneza Dube leo alikuwa anatengenezea katikati. Kuna kitu ambacho Gamondi amemshape tayari Dube na Dube ameshaweka kwenye ubongo wake. Dube anapenda sana kutokea pembeni.
Lakini kupitia kwa Master Gamondi nafikiri amekaa naye, amempa tuition ya nguvu sana kwenye uwanja wa mazoezi. Bana wewe, naomba kwenye akili yako fikiria zaidi kucheza namba 9. Usifikirie kucheza pembeni because nina watu, nina Max Nzengeli, nina Pacome Zouzoua, Azizi anatoka pembeni, sijui kuna Duke Abuya, sijui Mzize mwenyewe anatoka pembeni. Sasa wewe utacheza namba gani? Ukitaka namba pembeni ina maana utakaa benchi. Yaani kama unataka tu kucheza pembeni utakaa benchi, utasugua. Lakini kama unataka kucheza namba 9 ili ufunge magoli, brother, kaa pale shimoni. Vivyote usihangaike, sijui kwamba uhangeange mara sijui umeenda huku sijui kama kina Mkwala. A a, wewe kaa shimoni, wako wapishi wako kwa ajili ya kazi hiyo. Na kweli wapishi walikuwepo, wamemtengenezea nafasi, mambo amefunga. Na Dube anaonekana amekuwa hatari sana, yaani amekuwa mwepesi sana, amekuwa na kasi ya ajabu, amekuwa na intensity ya hali ya juu sana, yaani anautaka mchezo. Tena akikutana na hizi timu kubwa kubwa ndo anataka kuwaonyesha kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo Dube bana, to me ameongezeka maradufu. Dube yule aliyoingia Azam FC msimu wa kwanza na wa pili alipokuwa moto, ndo Dube huyo ambaye sasa hivi yuko Young Africans. We imagine mechi chache tu hizi alizocheza Dube anaonekana wa moto namna hiyo. Kadiri muda unavyoenda huko mbele inakuwa Dube namna gani? Na nimewaambia watu kwamba Dube injury ilikuwa inamtesa akiwa Azam FC. Lakini anaweza akaenda Young Africans akawa anaepukana na hizo injuries kutokana pia na namna ambavyo vyakula, mazoezi, time management, muda wa kupumzika na vitu kama hivyo. Lakini pia hata level ya mchezaji inabadilika akiwa timu ya watu wakubwa, wachezaji wenye quality kubwa, hata yeye mwenyewe anajitunza pia. Inawezekana Azam Dube alikuwa mlenda mlenda. Sijui naelewa vizuri, alikuwa mlenda mlenda kwa sababu anajua tunakula mapema, tunakula vizuri. Lakini malengo ya klabu yalikuwa sio kama ya Young Africans. Sasa Yanga wana malengo makubwa. Ili ufanikiwe lazima ujitunze, usipate hizo injuries za mara kwa mara. Ikitokea labda bahati mbaya, lakini kwangu mimi Dube anaenda kuwa
Bwana, tumemzungumzia Prince Mpumelelo Dube bwana. Hebu kaa vizuri kidogo. Umependeza sana by the way, watu kutazama vizuri hapo. Nimeiona Yanga ambayo ukiuliza maswali inakujibu pia kwa aina yote ya game ambayo unayoitaka. Mechi ya Augsburg pia walitanguliwa mbili, lakini ilitofautisha ni kati ya uwezo kwamba yule ni Mjerumani lakini huyu ni anacheza kwa Tanzania. Yanga hii ambayo watu wanaisema sana kutokana na sajili zake, wameibeza sana, lakini tumeanza kwenye mechi ya Simba ambayo ni tight watani, lakini ametoboa. Mechi ya Azam ambayo watu tayari kwa kabisa kwamba hii mechi anakutana na, lakini ametoboa tena kwa goli nyingi sana. Turudi kwenye ligi tarehe 16. Yanga hii, hizi vigogo ambavyo tunaamini kwamba ndio mpinzani wa Yanga amevifumua vyote. Sembuse hawa timu zingine ambazo wana wachezaji pia wazawa ambao pia ni kama wanaendana. Unaiona wapi sasa ligi kuu ya NBC hasa kwenye kikosi cha Yanga? Endapo Yanga watu wameibeza sana, haina kasi lakini na muunganiko.
Yeah, of course, watakaokosea watu wengi kucheza na Young Africans ni ile kutafuta kupishana na Yanga. Unajua Yanga leo hii Yanga wameshibisha timu, timu imeshiba ile. Ukisikia timu imetota ile kutota kweli kweli. Kama ni treni ya SGR imejaa, hakuna tena sehemu ya kuweza kuingiza abiria wengine. Kwa maana Young Africans wameenea, kila idara ina watu wa kutosha. Pale nje ukiangalia goalkeeping kuna mtu wa Twaibu Mshery, alafu kuna Khomeini Abubakar. Wote wako vizuri kabisa, footwork, lakini ndani kuna Diarra ambaye amekaa katika eneo hilo. Ukiangalia kulia unamkuta Okwasi, alafu kuna Kibwana Shomari. Alafu huko pia kuna kushoto kuna Boka, alafu kuna Kibabage. Lakini pia Faridi Malik Musa anaweza pia kucheza chini. Sijui naelewa vizuri. Na anacheza pia, anaweza kucheza fullback left pia, hata right pia anaweza kucheza. Eneo la kati Bakari Nondo Mwamnyeto anasugua. This time around Bakari captain anaingia dakika ya 70. Wakati huo tayari kina Dickson Job, Ibrahim Bacca, ngoma imekubali, imeclick pale. Alafu nje ukiangalia katika eneo la kiungo watu washamsahau Shua Boy, watu washamsahau Mkude. Watu wapo na wameshasahaulika sasa hivi eneo hilo la kiungo, sawa. Alafu wakati huo Duke Abuya leo hajacheza kabisa, yuko alikuwepo nje. Unaelewa? Alafu pale juu sasa ndo kwenye kiungo, maeneo ya kiungo washambuliaji ndo nakuta Ziki, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Duke Abuya, sijui Chama Clatous. Baadaye sijui unamkuta Clement Mzize kama mshambuliaji, Kennedy Musonda kama mshambuliaji, unamkuta Prince Dube kama mshambuliaji, unamkuta Jean Baleke kama mshambuliaji. Oya, kwa maana katika nafasi moja kuna zaidi ya wachezaji wawili. Sijui unaelewa vizuri. Hiyo ni timu ambayo Yanga wameseti standard ya kupambana na klabu yoyote kubwa Afrika msimu huu, kwa sababu ile sio quality ya kupambana na ligi kuu, na ndio maana nilisema mimi nishawahi kusema mwanzo kabisa, Yanga timu wanayoitengeneza sio ya kupambana kwa ajili ya ligi kuu, ni kwa ajili ya kuseti standard ya zile timu heavyweights, Za ligi ya mabingwa Afrika. Kumbuka Yanga msimu uliopita walishia hatua robo finali. Sasa wanataka wapambane na Ahli, CR Belouizdad, Esperance Sportive de Tunis, sijui kina Petro Atletico. Wanataka kupambana na wale majiant tu sasa hivi, kina Petro wale wadogo wadogo achana nao. Wanataka kupambana na matimu makubwa makubwa kina Raja. Hao ndio wanataka kupambana nao. Si unaelewa vizuri? Na watafanikiwa kwa sababu quality ya wachezaji zinalingana. Sasa hivi kocha tu anaboresha class za wachezaji ziwe level. So watu wanaokosea, mfano Azam leo walitaka kuonyesha Yanga kwamba na wao wamesajili kwamba wana TS, sijui wana Cheick Diakite, sijui wana Eva Meza, sijui wana Johnny Blanco, sijui wana Fei Toto, sijui wana nani.
Quality,
Yaani wao walikuwa wanaonyesha kwamba na sisi Azam walikuwa wanapima kina cha maji. Walikuwa wanapima kina cha maji kwamba kikoje. Naweza tukazama mazima, na wakazama mazima kwa sababu walikuwa wanajaribu kupishana of course, mpaka kuna muda Yanga wakadata kwamba ai, watu wanakuja hawa, wanataka nini hawa?
Yaani wanatamanishwa.
Wanatamanishwa. Yaani kila dakika hao hapo, na walikuwa wako very very aggressive, very quick Azam FC. Walichokuja kukosea ni wale tu kumfunga Yanga. Mbaya sana Yanga ukimfunga sasa hivi. Yanga ukimfunga ndio umempa njia yeye kuue vizuri. Ni bora muendeende tu msogezane muda uende msifungane.
Kidogo
Walau kama Simba, unajua Simba walicheza kwa akili sana. Ni kweli walifanya high pressing, walimvuruga sana Young Africans, walishika baadhi ya wachezaji kina Ziki, lakini quality ya mchezaji mmoja tu ikaamua matokeo. Unaelewa vizuri? Lakini pia Azam walichokosea sasa, wao mwanzo mwisho walikuwa wanaondoka. Simba kuna muda walikuwa wanaenda alafu wanarudi. Azam hiyo kitu hawana, kwa maana kwamba tight marking. Simba wanacheza high pressing alafu wana ile tight marking, kwa maana wana energy ya kutosha, kwa maana walikuwa wanajua wakija tunaenda, wakirudi tunarudi. Lakini Azam FC wakataka waende. Sasa kuna muda wakienda wanasahau kurudi. Walipopata tu goli Yanga wakakasirika, wakasawazisha. Yule Chadrack Boka mzee, mbavu kunesa mbavu kudunda, Half man half iron.
Tolo mmoja.
Mimi namuita Mang'ati yule.
Urefu kama ule unacheza full back.
Na eti bwana, namuita Mang'ati. Unajua watu warefu sio hawajui kukimbia, hawana mwendo. Lakini Chadrack Boka anatembea kama upepo, ni hivi, kama haendi. Alafu anafanya dribbling za kwake ni za hatari sana zile. Mguu wake wa kushoto. Ile cross aliyopiga kama wasingejifunga ilikuwa kuna mtu anaenda kufunga pale. Dube alikuwa eneo zuri Lakini Chadrack Boka akahakikisha.
kabisa.
Nilikwambia hata akiwa St. Lupopo Chadrack Boka alikuwa na tabia anapiga alafu anahakikisha imeenda imemkuta mhusika au imeingia golini, ndio tabia yake. Leo umeona hiyo. Leo umeona sasa. Ile nilikuwa nakwambia leo umeona. Alipopiga ile cross yake Yoro Diaby alichokuwa na waza Yoro Diaby ni kwamba anataka autoe.
akasimama akahakikisha.
Sasa unautoa vipi kama mguu wako legelege? Yeye aliujaza mpira ulikubali. Unajua ukiwa umekimbia kwa kasi mpira unazunguka, alafu ukipiga cross mpira unazunguka sasa. Alafu left sasa umejaa umekubali. Yoro Diaby alichokuwa anakifanya alikuwa anataka kuutoa. Lakini sasa mpira mguu wake ukakunjwa na ule mpira, unajua. Mguu si huu hapa. Ule mpira ulikuwa wa moto. Mguu kapaya hivi.
Hawaoni kule.
Kamba amuoni mguu si huu hapa, usi ndio mguu. Sawa. Ule mpira ulipopigwa na nani? Chadrack Boka, huu si ndio mguu. Una mguu. Chadrack Boka alipopiga ule mpira ulikuwa una kasi sana, alafu una nguvu sana. Mguu wa Yoro Diaby ukakunjwa hivi. Yeye alikuwa anapiga, alikuwa anataka apige mpira utoke.
Lakini ule ulivyojaa.
Mpira ukalazimishwa, mguu kakunjwa hivi. Kwa hiyo mpira kipa akijua kwamba ataenda kudaka. Kwa hiyo mguu wake ukakunjwa, mpira ukakaa kambani. So alichokifanya Chadrack Boka ile kama ni goli lake tu.
goli la pili
Yaani kama ni kitu kama ni kuhesabu lingehesabiwa la kwake tu, kwa sababu alihakikisha. Alipopiga tu akahakikisha kazi inaenda iendi kamba, akaenda kushangilia kule. So I say Yanga wamesajili sana na Khalid Aucho alikuwa kwenye best performance leo. Mudathir Abbas alikamatwa na Faisal Salum, walikuwa wanagongana wao wenyewe, walikuwa na bato yao Wazanzibari wale. Lakini nimefurahishwa zaidi kuona na namna ambavyo Pacome akikamatwa watu wengine wanaibuka huko. Kwa hiyo hiyo ni nzuri. Azizi pia leo amecheza, amefunga. Kwa hiyo Yanga ukimkamata mmoja, wako watatu ambao watakushambulia kama nyuki. Kwa hiyo Yanga lazima uende kwa discipline. Yaani lazima tu uende kwa naenda, lakini najua kwamba siendi moja kwa moja. Naenda kama siendi. Ukimwagika tu umemchokonoa. Sasa Faisal aliwachokonoa Yanga Afrika. Anaitwa Faisal Nchokonoe. Alipochokonoa tu akajibiwa. Kazi ikaisha pale. Kwenye ligi umeniuliza. Vilabu vijipange. Kaka, ukicheza na Yanga hii alafu ukasinzia sinzia. 5 kawaida, 10 kawaida. Yaani ukicheza na hii Yanga Alafu kawa labda pengine unataka kubishana bishana nao. Kubishana bishana nao tu. Kaka, talata, arba, hamsa hadi 10 kawaida. Sasa wewe uniambie nje kuna watu Musonda watu washamsahau. Yaani Baleke yuko nje, Chama kaingia dakika za jioni, Duke Abuya yuko nje, Mzize katokea bench. Yanga ya kawaida hii.
Kwa ufupi tu tukimalizia kwa Yanga kabla
Kombe, Yanga bingwa.
Bwana, nataka uongee maneno matatu tu kwa dakika hizi za kumwongelea Yanga tatu zilizobaki kuhusiana na Chama. Chama amekuja Yanga apate nafasi lakini ananyanyua makombe. Leo ametoa assist moja nzuri sana kwa Mzize. Kwa dakika tatu zungumzie Chama ambaye watu wamemdisi sana wana Simba, lakini taratibu wenyewe wanaweza kumuelewa kama haya bwana.
Chama asipofunga atabeba makombe. Yaani Chama asipofunga goli, Chama akiwa Simba nakumbuka alitolewa dakika ya 30 na Robertinho Oliveira. Hayo Chama ana kasi akamtoa. Chama alikasirika. Yaani Chama ilibidi aondoke moja kwa moja ngenge akaenda huyo kwenye vyumba vya walishia nguo. Kakasirika kutolewa dakika. Chama leo Young Africans Chama amepewa dakika kuanzia 70 na ngapi sijui huko, sijui 75 ile sijui 80 kabisa. Unaelewa? Ameingia Mwamba Lusaka anafurahi. Yaani Mwamba Lusaka yuko benchi, wenzake wanacheza, wachezaji wenzake wanawatazama kule, anafurahi, hajanuna. Lakini akiwa Simba Chama umtoi bro. Yaani Chama atafia uwanjani, yaani Chama yeye ndo na uwanja kila siku. Yaani Chama alikuwa ndo kama parushuweka pale pale Simba, parushuweka. Hiyo parushuweka wewe. Yaani muda wote uko kazini. Parushuweka Chama.
Nyonya.
Sasa kwa nini alikuwa anakasirika akitolewa? Chama alikuwa anatengeneza ufalme wake ambao ndo ule leo unaimbwa kwamba hatakiwi kabisa kukosa mechi. Kwa maana ukikosa mechi kwa mfano wa mchezaji kuna kitu kinapotea kwako, yani thamani inashuka kwamba kama watu watapata matokeo alafu wewe upo ndani then who are you? Kwa hiyo pale Young Africans akiangalia kuna watu wamemzidi viwango. Ukiangalia Pacome wa moto unamweka Pacome nje. Ukimwangalia Aziz Ki ndo MVP. Ukiangalia Lipunda lile Max Nzengeli ndio oh, yeah. Sasa Chama anajilinganisha na Aziz Ki hafiti. Anajiangalia na Pacome mafi shughuli. Akiangalia mafi shughuli. Akiangalia kwa Max Nzengeli anaona ndo mafi shughuli kabisa. Alafu kuna mtu amepeleka competition inaitwa Duke Abuya. Mafi shughuli. Kwa hiyo Chama inabidi akae tu asubirie.
Yeye mwenyewe anajua.
Yeye mwenyewe anajua. Wewe unafikiri hajui? Ndio maana anapenda kukaa pale bench. Na of course akiingia analeta leo ameonyesha ladha nzuri, amepiga pasi nzuri ambaye Pacome Zouzoua alikuwa anatakiwa kuweka mpira kambani, yeye mwenyewe akajigonga gonga pale. Lakini mwisho wa siku pasi ya goli kwa Mzize ndio aliotoa. Kwa hiyo Chama leo ametoa assist. Assist ya kwanza ameshanyanyua makwapa. Kwanza kwa Simba misimu mitatu mfululizo hajapata kombe. Ameenda Yanga ashabeba Toyota Cup Afrika Kusini dhidi ya Kaizer. Ameshachukua na ngao ya jamii. Kwa hiyo kwake anasema more trophies to come. More trophies to come.
Na katika ugawaji wa zawadi pale wakati lile kombe la TFF pale ufunguzi wa ligi huu bwana, Simba amekuwa mshindi wa tatu. Pengine hii inaleta taswira gani na maneno makubwa sana au lawama kubwa sana zimekuwa kwa mshambuliaji wao bwana huyu. Mtangazaji mmoja bwana kanichekesha sana leo katika ile clip kwamba mchezaji gani huyu Simba?
Hapa hamna, hapa hamna.
Bwana tumzungumzie Simba Sports Club. Usajili wake mechi leo na Coast, lakini pia unaionaje kocha Valdez katika kikosi chake, nini pengine akiongeze, nini pengine akipunguze? Pengine yule ambaye anatutazama sasa hivi anatamani sana kuiona Simba Sports Club katika muktadha mwingine kama ambavyo Yanga alivyokuwa, japo wao wamesajili vijana na wanatafuta spidi, japo hawana muunganiko.
Simba bwana leo wamecheza vibaya. Yaani wameshinda goli moja, lakini bad luck ni kwamba Simba hawakuwa na performance nzuri na hiyo iko wazi. Wachezaji wake wengi leo wamepoteza sana pasi, hawakuwa na hatari kwenye eneo la mwisho kwa maana shot on target. Hawakuwa na attempt za hatari sana ambazo pengine zingemfanya Ramadhan Chama goalkeeper yule wa timu ile ya Coastal Union kuweza kumpa kashikashi, lakini mwisho wa siku wamepata goli moja ambalo ni quality tu ya mchezaji mmoja mmoja imeamua matokeo, lakini to me leo Simba hawakuwa na performance nzuri. Simba waliwakamia kwa dalili ambayo leo tumeiona kwenye mechi yao dhidi ya Coastal Union. Ni wazi Simba waliutaka mchezo wa Yanga na waliwakamia Yanga Afrika, kwa maana walitumia energy yao, yani nishati hadi ya mwisho. Unaelewa vizuri? Unaweza ukatumia nishati ukabakiza kidogo kwa ajili ya mambo mengine pia. Lakini Simba walitumia nishati yao ya mwisho dhidi ya Young Africans kuwaonyesha kwamba We are Simba, we are Lions, msimu huu tumejipanga. Lakini kumbe bwana, nishati walioitumia walimaliza. Wamekutana na Coastal Union ambayo pia msimu huu iko butu katika safu ya ushambuliaji, kina Mabadi hawapo, na kiangalia pia eneo lao la ulinzi pia Mulumba leo hajacheza, ambaye Mulumba alitengeneza safu bora ya ulinzi pamoja na Lameck Lawi hawapo, na baadhi ya nyota pia wameondoka pale. Goalkeeper pia alikuwepo Ley Matampi, hatumuoni golini, sio? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Coastal fulani mchekea mchekea, kina Ibrahim Ajibu ameondoka pale. Wameshindwa kuwafunga Coastal goli ambazo Azam waliwafunga. Azam amepiga Coastal goli 5-2, lakini Simba amefunga goli moja tu Coastal kwa papatu papatu, na bao halijafungwa na striker lile. Sijui naelewa vizuri.
Bwana, subiri, umenikumbusha kitu. Azam alimfunga Coast goli 5. Azam kafungwa na Yanga goli ngapi?
Goli 4-1.
Simba kafungwa na Yanga ngapi?
Hii hapa ya juzi moja bila.
Umeona nini hapo leo Simba kashinda moja kwa Azam? Kwa nini kwa Coast?
Kwa Coastal Union unagundua kabisa Yanga ni far better. Yaani Yanga ni timu kubwa sana ambayo imesha set standard. Yanga iko kwenye level nyingine kwa sababu paka sasa hivi inakupiga unavyotaka. Yaani Yanga inakupa dozi vile ambavyo unakuja. Ukija vizuri kwa heshima itakupa goli moja. Ukija na mawenge mawenge na wenge wenge lako na upwiru utakula goli 4 kawaida, 5. Simba walileta nidhamu kwa Yanga ingawa walimpa mikiki mikiki, lakini walikuwa na namna ya kujilinda. Leo angalia kocha Davids Fadlu alichofeli. Shida hii ya makocha wengi ni kuamini kikosi chako kile kile, kwamba Davids bado hajapata first 11. Huu ni ukweli. Mimi naisema hapa iko wazi, kama kuna mtu ambaye atakuwa haelewi aelewe kwamba kocha Davids Fadlu bado anatafuta first 11, hajaipata. Lakini kurejesha ile kile kikosi ambacho kilicheza kwenye dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga Heavyweight na kikamwaga nishati kubwa, then ukairudia leo, ina maana kwamba anaonekana kwamba ameanza kukariri wachezaji wake. Sasa hili ni kosa. Kama unaamini kwamba wewe una wachezaji wengi, una depth ya kikosi kwa maana una capacity, alafu then utarudisha wachezaji wale wale, alafu bado unajua kwamba hawana huo uwezo wa kupambana, utaendelea nao dakika nyingi, mwisho wa siku inakucost. Wewe imagine leo kaanza na Musa Kamara, hatukatai goalkeeper, goalkeeper hatumiki sana kama wachezaji. Kulia tumeona leo ndo abadilisha Kevin Kijiri ambaye tunajua ubora wake. Kushoto Zimbwe. Mabeki wakati Shemaloni sikutaka kuona anacheza. Pengine ningemuona leo anacheza nani yule? Abubakar Hamza, si ndio? Hamza yule nilikuwa natamani kumuona anacheza labda na Hussein Kazi walau. Shemaloni apumzike, ana makosa mengi sana. Lakini eneo la kiungo nimependa Augustine Okejepha kucheza kwa sababu mechi iliyopita hakucheza sana. Debora Fernandes leo nilikuwa naona labda ningeona mabadiliko kidogo, Debra angetoka mapema kwa sababu pia amekuwa akipoteza sana nafasi. Alitumia nishati kubwa dhidi ya Young Africans. Ni energy ya kutosha kabisa. Lakini pia nimemuona leo amerudi na Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua ametumika sana kwenye mechi ya dabi, lakini pia bado anaonekana hayuko na ile kitu inaitwa anaonekana physique hayuko sawa. Lakini pia hata ukiangalia pasi zake nyingi hazifiki. Hana zile accurate pass. Yeye ndio playmaker ambaye analisha timu, lakini bado hana wakati mzuri sana. Inaonekana bado ana pressure na timu ya Simba, lakini inaonekana amechoka pia mechi ile ya dabi. Kocha alipaswa kuangalia mbadala wake sahihi mapema sana, nani aingie ili kuweza kufanya vizuri. Kuna namna kocha anabidi aanze kuwaamini wachezaji wengine. Mtu kama Ladack Chasambi hajacheza kabisa. Ukiangalia Ladack nafasi yake ya kucheza ipo kabisa, lakini still bado apewe nafasi. Eneo la ushambuliaji ndio majanga pale kwa Simba, kwa sababu yuko pale Steven Desse Mukwala ambaye wengi waliamini kwamba ndio top striker wao, lakini ameshindwa kuwa prove mpaka sasa hivi kwamba yeye ni striker. Hajafunga goli lolote kwenye mechi za hapa, ile mechi ya Simba Day na hii hapa ya Ngao hajafunga pia. Kwa hiyo to me wana deserve kutafuta striker mwingine. Steven Desse Mukwala ni mchezaji mzuri, lakini ana wenge na sasa hivi bado ana maruani kichwani. Sijajua kitu gani kinamkumba, lakini naamini kama atapata utulivu na kama kocha atakaa naye vizuri, akiwa anamweleza acha pressure, ondoa pressure, yote yanatokea, lakini mwisho wa siku wewe ni striker mzuri, nafikiri anaweza akafunga. Lakini wewe ona leo nafasi ngapi amezipata? One against one anapata, anapaisha, anatoa nje, mpaka ule mtangazaji akasema hapa hamna mshambuliaji. Mtangazaji anatangaza mpira hivyo, hapa hamna mshambuliaji. Ingawa ingekuwa ni mimi nisingesema hivyo, ile lugha ngumu hairuhusiwi kwa mtangazaji wa mpira.
Pengine alipitiwa.
Ile ni lugha ya kishabiki, yani huwezi pale hamna, yes, mapenzi.
Mapenzi.
Huwezi ukasema hakuna mshambuliaji. Mshambuliaji wachezaji wengi waga wanapitia hizo nyakati. Lakini kuna wakati wanaweza wakakufurahisha. Wengi tu mbona wamekuwa wanafanya makosa.
Kwangu mimi sijakatia tamaa Steven Desse Mukwala. Nachoamini mimi ni kwamba apewe tu muda, kwa sababu ni kwanza mechi ya pili, ukiangalia ni mechi ya tatu sasa kwenye miguu yake. Amecheza ile dhidi ya APR, amecheza dhidi ya Yanga, amecheza dhidi ya Coastal Union. Hebu wampe nafasi, lakini pia wampe majukumu yake pale kati kama namba 9. Asiwa na mama na ama sana, mara ameenda kulia mara kushoto, inapigwa pasi hayupo shimoni. Ndio maana unakuta anafunga watu wengine. So mimi nafikiri bado yeye mwenyewe hajajua anatakiwa asimame katika eneo lipi. Lakini mwisho ni kwamba Simba wanaonekana hawana quality inayofanana wachezaji wao. Bado wanajitafuta. Kwa maana walioko nje na walioko ndani kuna tofauti mkubwa, tofauti na Yanga. Yanga walioko nje na ndani wote wakali. Sasa kwenye ligi kwa namna ambavyo leo Simba wanacheza na Coastal Union bado wana changamoto inaonekana. Wanaruhusu sana pia kufikiwa kwenye eneo lao, lakini pia nyuma sasa hivi walau wana uwezo, hata wakifikiwa wako compact. Goalkeeper anafanya kazi nzuri. Leo ilikuwa 1 against 1 dhidi ya Coastal Union akaokoa. Musa Kamara, chuma kile kimeingia ndani ya muda mfupi kimeprove. Kwa hiyo kwangu mimi eneo la ulinzi kama vile inajitahidi sana. Eneo la ushambuliaji kwa Simba ndio kuna changamoto. Kwangu naona kuna mabadiliko ya haraka sana afanyike. Alete top striker ambaye ana uhakika wa kufunga magoli, sio yule wa kuanza kutafuta kufunga ile apate confidence. Haya mambo ya kizamani. Yaani eti wewe ujengewe confidence kwa kufunga goli, haya ni mambo ya kizamani. So to me leo Simba hawajaniimpress, hawajacheza vizuri, ligi ndio hiyo inaanza. Leo ndio ilikuwa mechi yao ya mwisho kuiangalia Simba kuelekea ligi kuu. Sasa tathmini ikoje? Utagundua kabisa wana timu nzuri, vijana machachari, lakini kocha ana deserve kuendelea kuwapa wengine nafasi. Hii kuingiza mdogo mdogo, sio watu wanamaliza dakika 90 bado hajapata kikosi. Akipata kikosi sasa ndo anaweza kaanza kuwaamini wale walioko.
Sawa, tunamalizia kwa dakika 4 ambazo zimebaki. Bwana, kauli ya Engineer Hersi Said bwana, umeisikia? Amesema kwamba kushinda leo hii haimaanishi kwamba wataendelea kushinda hata ligi kuu, kwa sababu vilabu wamesajili pia ligi kuu tofauti na hili ambao wameshinda leo, kwa sababu inaisha mwakani mwezi wa 5. Pengine kupitia kauli yake hii, kwako wewe David Pasco unapata picha gani kwa kiongozi kama huyu wa timu? Hajaridhika?
Ni kauli ya kimpira. Yule ni kiongozi afu anajua ligi. Ametembea mikoa yote Yanga inapoenda. Yaani yeye amekaa pale jukwani anafuatilia, anasafiri sana, haachi gap. Ni mtu anaipenda timu, lakini pia ni mtu ambaye anajua mafanikio ya klabu na yeye pia ananufaika na nini. Ameongea kiutu uzima, ameongea kiandamizi, kiana michezo, kwa sababu uwezo ukasema Yanga amechukua ngao ya jamii ndio anaenda kuchukua ligi kuu wakati ligi bado haijaanza, sio? Na bado hata hajacheza mchezo mmoja. Ligi ni marathon. Anapocheza zile raundi ya kwanza, anapomaliza mechi zake za kwanza zile, kishapiga zake mechi 15 16 pale, unaweza ukadetermine amekusanya pointi ngapi, amefikisha 45 46. Ukiona amefikisha 45 46 ujue anaenda kufanya vizuri, kwa sababu raundi ya kwanza amemaliza akiwa top. Raundi ya pili anamaliza, anaondoka zake, akipiga 45 zake, 44 43 amemaliza. So ameongea kiutu ukubwa, lakini anajua kabisa kile ambacho amekitengeneza. Yeye anasema bado kikosi hakijakaa sawa, anaamini bado kikosi kinajengwa, lakini mimi nasema sasa Yanga hii kuifunga ni ngumu sana. Ukimfunga ndio umemchokonoa.
Japo anatudanganya toto.
Ya, ila anaongea kiutu uzima kwa sababu kumbuka pia GSM wana vilabu vingi wamedhamini. Kwa hiyo unaposema kwamba tunaenda kushinda, mimi si unashindaje wakati wewe unajua kabisa GSM zaidi ya vilabu saba, zaidi ya vilabu saba GSM wamedhamini, alafu ukisema kwamba tunamaliza tu, ina maana kwamba kuna namna unayo, lakini lazima uongee kiutu uzima kwa sababu Yanga wana timu nzuri, of course iko wazi, wanaweza kupambana hata kama kutakuwa na mambo mengine nje, lakini Yanga wana timu ya kupambana.
Hiyo tutakuja kuisakata kesho hiyo. Kwa kumalizia tu, umegusia kitu hapa, kauli moja ya kusema kwamba GSM na mdhamini wa vilabu 7. Watu wanalalamika upande wa pili, lakini timu yao zinacheza na hii, mbona anapigwa? Yaani swali mimi nakuja hapa najiuliza, mbona anacheza naye anapiga hadi afu hamdhaminiwi? Inakuwaje?
Sasa nimesema quality. Hata kama utakuwa na mambo yako nje, lakini Yanga wana quality. Yanga hawaombi kubebwa.
Yule unakuja na Barcelona.
Yaani Yanga hawaombi kubebwa. Sawa sawa eh? Yaani wewe hata kama unahisi GSM sijui kampa, sijui Tanzania Prison, sijui Coastal Union, sijui Singida, sijui nani. Lakini mwisho wa siku Yanga wana quality ya kupambana na timu yoyote. Mbona amempiga Kaizer Chiefs? Ina maana Kaizer Chiefs amedhaminiwa na GSM goli 4.
Hapana, tena goli nyingi tu eh.
Mbona CR Belouizdad alipigwa kwa Mkapa? Ina maana CR Belouizdad amedhaminiwa na GSM. Mbona Simba alikunywa goli 5 pale? Ina maana Simba amedhaminiwa na GSM. Kwa hiyo hiyo vitu mimi siwezi kuvikubali wala kuvi-entertain. Mimi na kwanza nampongeza. Mbona Mo ameshindwa kudhamini vilabu vingine? Mbona Mo anahangaika na Simba tu pale? Tena kuna muda wanasema Simba Mo atoe hela na nini. Lakini kama GSM anaweza kudhamini vilabu vyote, hata Simba wakubali wadhaminiwe na GSM. Hata Simba tu wale wakubali wadhaminiwe na nani?
Wao timu ya nane.
Na GSM, kwa sababu inawezekana GSM anatoa hela nzuri sasa. Na inawezekana GSM akikupa unapata maisha.
Lakini kama wewe unaona hujadhaminiwa na GSM na unafungwa, then what? Wanasema Gao hajafunga pia. Kwa hiyo to me wana deserve kutafuta striker mwingine. Steven Desse Mukwala ni mchezaji mzuri, lakini ana wenge na sasa hivi bado ana maruani kichwani. Sijajua kitu gani kinamkumba, lakini naamini kama atapata utulivu na kama kocha atakaa naye vizuri, akiwa anamweleza acha pressure, ondoa pressure, yote yanatokea, lakini muda mwisho wa siku wewe ni striker mzuri, nafikiri anaweza akafunga. Lakini wewe ona leo nafasi ngapi amezipata? One against one anapata, anapaisha, anatoa nje, mpaka ule mtangazaji akasema hapa hamna mshambuliaji. Mtangazaji anatangaza mpira hivyo, hapa hamna mshambuliaji. Ingawa ingekuwa ni mimi nisingesema hivyo, ile lugha ngumu hairuhusiwi kwa mtangazaji wa mpira.
Pengine alipitiwa.
Ile ni lugha ya kishabiki, yani huwezi Pale hamna, yes, mapenzi.
Mapenzi.
Huwezi ukasema hakuna mshambuliaji. Mshambuliaji wachezaji wengi waga wanapitia hizo nyakati. Lakini kuna wakati wanaweza wakakufurahisha. Wengi tu mbona wamekuwa wanafanya makosa. Kwangu mimi sijakatia tamaa Steven Desse Mukwala. Nachoamini mimi ni kwamba apewe tu muda, kwa sababu ni kwanza mechi ya pili, ukiangalia ni mechi ya tatu sasa kwenye miguu yake. Amecheza ile dhidi ya APR, amecheza dhidi ya Yanga, amecheza dhidi ya Coastal Union. Hebu wampe nafasi, lakini pia wampe majukumu yake pale kati kama namba 9. Asiwe na maama na ama sana, mara ameenda kulia mara kushoto, inapigwa pasi hayupo shimoni. Ndio maana unakuta anafunga watu wengine. So mimi nafikiri bado yeye mwenyewe hajajua anatakiwa asimame katika eneo lipi. Lakini mwisho ni kwamba Simba wanaonekana hawana quality inayofanana wachezaji wao. Bado wanajitafuta. Kwa maana walioko nje na walioko ndani kuna tofauti mkubwa, tofauti na Yanga. Yanga walioko nje na ndani wote wakali. Sasa kwenye ligi kwa namna ambavyo leo Simba wanacheza na Coastal Union bado wana changamoto inaonekana. Wanaruhusu sana pia kufikiwa kwenye eneo lao, lakini pia nyuma sasa hivi walau wana uwezo, hata wakifikiwa wako compact, goalkeeper anafanya kazi nzuri. Leo ilikuwa one against one dhidi ya Coastal Union akaokoa. Musa Kamara, chuma kile kimeingia ndani ya muda mfupi kimeprove. Kwa hiyo kwangu mimi eneo la ulinzi kama vile inajitahidi sana. Eneo la ushambuliaji kwa Simba ndio kuna changamoto. Kwangu naona kuna mabadiliko ya haraka sana afanyike. Alete top striker ambaye ana uhakika wa kufunga magoli, sio yule wa kuanza kutafuta kufunga ile apate confidence. Haya mambo ya kizamani. Yaani eti wewe ujenge confidence kwa kufunga goli, haya ni mambo ya kizamani. So to me leo Simba hawajani impress, hawajacheza vizuri, ligi ndio hiyo inaanza. Leo ndio ilikuwa mechi yao ya mwisho kuiangalia Simba kuelekea ligi kuu. Sasa tathmini ikoje? Utagundua kabisa wana timu nzuri, vijana machachari, lakini kocha ana deserve kuendelea kuwapa wengine nafasi. Hii kuingiza mdogo mdogo, sio watu wanamaliza dakika 90 bado hajapata kikosi. Akipata kikosi sasa ndo anaweza kaanza kuwaamini wale walioko.
Sawa, tunamalizia kwa dakika 4 ambazo zimebaki. Bwana, kauli ya Engineer Hersi Said bwana, umeisikia? Amesema kwamba kushinda leo hii haimaanishi kwamba wataendelea kushinda hata ligi kuu, kwa sababu vilabu wamesajili pia ligi kuu tofauti na hili ambao wameshinda leo, kwa sababu inaisha mwakani mwezi wa 5. Pengine kupitia kauli yake hii, kwako wewe David Pascal, unapata picha gani kwa kiongozi kama huyu wa timu? Hajaridhika?
Ni kauli ya kimpira. Yule ni kiongozi afu anajua ligi. Ametembea mikoa yote Yanga inapoenda. Yaani yeye amekaa pale jukwaani anafuatilia, anasafiri sana, haachi gap. Ni mtu anaipenda timu, lakini pia ni mtu ambaye anajua mafanikio ya klabu na yeye pia ananufaika na nini. Ameongea kiutu uzima, ameongea kiandamizi, kiana michezo, kwa sababu huwezi ukasema Yanga amechukua ngao ya jamii ndo anaenda kuchukua ligi kuu wakati ligi bado haijaanza, sio? Na bado hata hajacheza mchezo mmoja. Ligi ni marathon. Anapocheza zile raundi ya kwanza, anapomaliza mechi zake za kwanza zile, kishapiga zake mechi 15 16 pale, unaweza ukadetermine amekusanya pointi ngapi, amefikisha 45 46. Ukiona amefikisha 45 46 ujue anaenda kufanya vizuri, kwa sababu raundi ya kwanza amemaliza akiwa top. Raundi ya pili anamaliza, anaondoka zake, akipiga 45 zake, 44 43 amemaliza. So ameongea kiutu ukubwa, lakini anajua kabisa kile ambacho amekitengeneza. Yeye anasema bado kikosi hakijakaa sawa, anaamini bado kikosi kinajengwa, lakini mimi nasema sasa Yanga hii kuifunga ni ngumu sana. Ukimfunga ndio umemchokonoa.
Anatudanganya toto.
Ya, ila anaongea kiutu uzima kwa sababu kumbuka pia GSM wana vilabu vingi wamedhamini. Kwa hiyo unaposema kwamba tunaenda kushinda, mimi si unashindaje wakati wewe unajua GSM zaidi ya Saba, zaidi ya vilabu saba GSM wamedhamini, alafu ukisema kwamba tunamaliza tu, ina maana kwamba kuna namna unayo, lakini lazima uongee kiutu uzima kwa sababu Yanga wana timu nzuri, of course iko wazi, wanaweza kupambana hata kama kutakuwa na mambo mengine nje, lakini Yanga wana timu ya kupambana.
sakata kesho. Kwa kumalizia tu, umegusia kitu hapa, kauli moja ya kusema kwamba GSM na mdhamini wa vilabu saba, watu wanalalamika upande wa pili, lakini Timu yao zinacheza na hii, mbona anapigwa? Yaani swali mimi nakuja hapa najiuliza, mbona anacheza naye anapiga hadi afu hamdhaminiwi?
Sasa nimesema quality. Hata kama utakuwa na mambo yako nje, lakini Yanga wana quality. Yanga waombi kubebwa.
Unakusha Barcelona.
Yaani Yanga hawaombi kubebwa. Sawa sawa eh? Yaani wewe hata kama unahisi GSM sijui kampa, sijui Tanzania Prison, sijui Coastal Union, sijui Singida, sijui nani. Lakini mwisho wa siku Yanga wana quality ya kupambana na timu yoyote. Mbona amempiga Kaizer Chiefs? Ina maana Kaizer Chiefs amedhaminiwa na GSM. Goli 4. Mbona CR Belouizdad alipigwa kwa Mkapa? Ina maana CR Belouizdad amedhaminiwa na GSM. Mbona Simba alikunywa goli 5 pale? Ina maana Simba amedhaminiwa na GSM. Kwa hiyo hiyo vitu mimi siwezi kuvikubali wala kuvi-entertain. Mimi na kwanza nampongeza. Mbona Mo ameshindwa kudhamini vilabu vingine? Mbona Mo anahangaika na Simba tu pale? Tena kuna muda wanasema Simba Mo atoe hela na nini. Lakini kama GSM anaweza kudhamini vilabu vyote, hata Simba wakubali wadhaminiwe na GSM. Hata Simba tu wale wakubali wadhaminiwe na nani?
Wao timu ya nani?
Na GSM, kwa sababu inawezekana GSM anatoa hela nzuri sasa. Na inawezekana GSM akikupa unapata maisha. Lakini kama wewe unaona hujadhaminiwa na GSM na unafungwa, then what? Wanasema.